Zoea mbudu, sasa hivi hakuna mbudu. Hii ni staili mpya. You see? Hii ni staili mpya, sio staili ile ya majani mlozoea. Hii ni staili mpya. Unatandika kwenye ukuta au unatandika kwenye floor yako, sio staili. Umeona hii staili? Staili unaifanya hivi. Umeona? Hii ndio staili mpya, sio staili mlizozoea zile za majani. Hii ni new style. Unaipata yu. Huyu hapa mama. Tazama majani. Ni hao. Loban, loban. Umeona maua? Chekini udambu dambu. Kibamba cheza chai tatu, unajua maana yake Silent Ocean wapo kwa sababu yako. Ukisikia kibamba cheza chai tatu, mama we, kibamba cheza chai tatu. Silent Ocean wapo kwa sababu yako. Tazama ya maua utayapata U. Hapo chini nakuwekea namba za mawasiliano za watu wa U. Wapigie simu waambie nataka kwenda kwenye chimbo la vifaa maua maua, watakuleta hapa. Bei yake ni sawa na bure. Sasa nawakumbusha, hili hapa mita 100, hili hapa mita 100, hili hapa hili mita 100 liuze shilingi 100,000. Faida yako hapo 80,000, ushanielewa? No man, no man. Hii ndio Silent Ocean Simba Bahari. Tazama maua hayo. Tazama maua hayo. Hii ndio chimbo la maua jamani. Tazama. Haya, wale mnaotaka hili nani gani? Mafuta alizeti, mwalizeti huu hapa. Oh, mnasema mwalizeti hamna China. Huu hapa mwalizeti unapatikana yu. Mwana mwalizeti huo. Nimechongewa, nimezaliwa na mlongelonge, mti wa alizeti unaopata huku. Tazama mbudu hiyo. Tazama mbudu hiyo. Tazama mbudu hiyo. Tazama mbudu. Hii ndio Silent Ocean Simba Bahari. Loban. Ni hao, ni hao, ni hao. Tazama mbudu hiyo. Tazama mbudu. Haya, upupu huu hapa. Mlikuwa mnasema China hamna upupu huu hapa. Unawasha. Muona upupu huo? Upupu huu hapo. Tazama mbudu hizi. Hii ndio Silent Ocean. Inakuleta kwenye machimbo mazuri. Chimbo kama hili utalipata wapi? Tazama mbudu ilivyotulia. Tazama mbudu hii. Unatengeneza nyumba au unafanya biashara ya mbudu. Imagine Watanzania watakavyokukimbilia. Tazama mbudu hii. Jamani, hii haipatikani kokote, inapatikana yu. Ukija China njoo yu. Usikae Guangzhou, usiende Shenzhen, njoo yu, utakuja kugundua siri ya bidhaa hizi. Tazama, tazama mbudu. Tazama mbudu hizi. Tazama mbudu. Haya, tazama mbegu. Makomamanga haya hapa. Makoma nyanya hizi hapa. Mlikuwa mnasema China hamna nyanya, nyanya hizi hapa. Nyanya huu hapa. Nyanya huu hapa. Tazama matunda, mapeasi. Haya hapa, matunda yote tunayo. Maembe, mapeasi, malongelonge, huu hapa mdamdamu. Yaani tuna kila aina matunda. Yaani hapa hakuna mmea ambao China hawana. Hakuna mmea ambao China hawana. Kila mmea upo China. Loban, loban. Ni hao, ni hao. Guda guda. Guda. Guda guda. Yes. Yes. Umeona? Hii yote miua, maua yote yanapatikana. Mlongelonge. Na wakumbusheni hili soko huwezi kulipata kama hujaikumbatia Silent Ocean Simba Bahari. Na hapa nipo na wawakilishi. Njooni wawakilishi wa Silent Ocean, njooni wote. Wote njooni. Wanaogopa kamera. Yaani sijui wana changamoto gani. Njooni. Hawa hapo wawakilishi wa Silent Ocean niko nao hao. Ndio wanayajua masoko. Unaitwa nani?
Tusekile.
Tusekile. Najua watu wengi wanakupigia simu, lakini mkipiga simu kwa sababu ya kazi. Msipige simu kwa mambo mengine. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Abdulaziz.
Abdulaziz huyu hapo kaoa. Na wewe unaitwa?
Bwana Shirima.
Bwana Shirima Mchaga anayejua hela. Lakini wote wako hapa kuhakikisha wanakusaidia wewe mfanyabiashara kuweza kufikia malengo yako. Unafikia vipi malengo yako? Ni namna gani ya wao wanakupeleka kwenye masoko ambayo mazuri. Unachukua majani unakwenda kufanya biashara. Yaani hapo unachukua majani unakwenda kufanya biashara. Na bei sawa sawa bure. Nimeona mtu anaweza akachukua mita 100 akaenda kuuza 70,000, faida ukapata 50,000. Ushanielewa kwa mtu mzima. Ushanielewa, tumia hii akili. Call me DC Mwijaku. Au unaweza kulita Mwijaku Salah Said Mohamed, mtoto wa mwisho wa Kansela Salah, bosi wenu, mwekezaji wenu, mimi mtoto wake wa mwisho Mziwanda. Semeni hala.